Ninaitwa Nicolina Joseph Lulandala, mwenyekiti UWT mkoa wa Iringa. Ndugu waandishi wa habari, Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Iringa kwa heshima kubwa tunatoa tamko la kumpongeza rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na uongozi uliotukuka katika kipindi cha miezi 6 ya uongozi wake. Pongezi za dhati pia kwa rais wetu kuzindua mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mpango na kupambana dhidi ya Uviko 19 na kuweza kupata mkopo wa masharti nafuu kutoka IMF ambao utatusaidia hapa Tanzania, na hasa hasa swala la maji kumtua mwanamke ndoo kichwani.
Diana Mafuru Mng'ong'o, mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa, naungana na mwenyekiti tamko alilolitoa kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Iringa kuhusu kazi nzuri ambazo zimefanywa na Rais mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miezi 6. Kwa hiyo yote aliyosema mwenyekiti naungana nayo kwa sababu ni yetu sisi ndo wanawake tuliotoa tamko na amelisoma kwa niaba yetu. Lakini naomba pia niongezee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo alituwakilisha vizuri na kutoa hotuba ya karne katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Wanawake wanaweza, na ndio maana tumesema tuko pamoja naye na tutasimama naye mpaka 2030.
Naitwa Helen Machibya, diwani viti maalum manispaa ya Iringa. Kwanza nianze kwa kuungana na mwenyekiti wangu wa UWT mkoa kwa kumpongeza Rais Samia. Lakini pia nikizungumzia eneo la watu wenye ulemavu, ninaona kabisa ni namna gani serikali imeendelea kutujali watu wenye ulemavu kwa kutupa huduma mbalimbali. Kwa mfano, katika hii pesa ambayo Mheshimiwa Rais ameitafuta, ameigusa eneo la watu wenye ulemavu moja kwa moja, kwa kuwa tutapata vitabu vya mtanundu kwa ajili ya wenzetu wenye ulemavu wa kutokuona. Pia kama sisi watekelezaji wa ilani bado tunaendelea kumuunga mkono kwa ajili ya hili swala zima la chanjo. Tunaelimisha hata watu wenye ulemavu wachanje ili waondokane kabisa na zile mila potofu ambazo wengine wanasema kwamba mtu mwenye ulemavu hawezi akafa hata na corona. Hayo ndio maneno tunayopata sasa hivi. Lakini bado tunaendelea kuelimisha jamii ya watu wenye ulemavu kwamba corona itampata mtu yoyote. Hivyo kujiepusha na corona ni kuchanja.